Nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. So huyo msaidizi ni nani? Anasema ndiye Roho wa kweli. So yule msaidizi ni Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni.
Mpokea.
So ulimwengu ulikuwa haumuoni Roho ambaye ndiye Baba, wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua.
Roho
So anaambia wanafunzi, nyinyi mnamtambua huyo Roho, mnamtambua huyo Baba, bali ninyi mnamtambua maana anakaa kwenu. So ni nani aliyekuwa anakaa kwao?
Kristo
Kristo. So anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Ndani yenu wakati gani? Wa ufufuo wa Kristo.
na ufufuo.
So niko clear. So Yesu, so Roho ni anayeonekana. Alionekana. Wanasema nyinyi mmemuona Roho. So ukimuona Kristo umemuona Roho. So tunaweza tukasema wanafunzi walimuona Roho macho kabisa kwa macho. So tunaweza kusema kumbe Roho walimuona. Maana anasema nyinyi mmemuona na anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu.
Tena atakuwa ndani yenu.
Maajabu sana.
Walikuwa na bahati zaidi sana kwa.
Sana.
So kilichozaliwa na Mungu ni cha Mungu. Kilichozaliwa na Mungu ni cha Mungu. So I think tumeelewa huyo roho basi kulingana na maelezo ambayo bali Mungu mwenyewe roho. Roho ni Mungu mwenyewe.
Sasa niulize
Yes.
hapa penye inasema but you know, okay. Sasa tuanzie hapo penye pastor alianzia.
John.
Hiyo John 14:15. 14 verse 15.
John 14, nisome kwa Kiswahili au mtasoma kwa Kizungu?
Acha nitumie tu hapa. Juu ni swali tu.
Ahe.
Hapa sasa wanasema the helper is the spirit of truth. The people of the world cannot accept him. Au tumeelewa, si ndio? Because they don't see him or know him. But you know him. Sasa hao ni those disciples.
Yeah.
Wanamjua. He lives with you. Alikuwa anaishi na wao. Alafu and he will be in you in eh? But you know him, he lives with you and he will be in you. Sasa wakati wa ufufuo ndio ilikuja hasa ikatendeka kuwa spiritual.
Sasa Yesu anapo ukianzia moja, unajua sisi tunaenda in short,
Yaani najaribu kuuliza hapa sasa penye wamesema he lives in you, hapo wanamuona na anaishi kati yao, si ndio?
hata kati yao maana si ndani yao.
Si ndani yao.
Yeah.
Sasa kumaanisha hiyo wakati walikuwa hawako wana deal na yeye spiritually, ilikuwa physical.
Physically,
Sasa wakati wa
Physically, very good.
physically, physically.
ufufuo ndio ilikuja ikakuwa spiritual.
Ndiye alikuwa atakaa ndani yao.
Sasa after ufufuo.
Yaani akifufuka hata paa kwenda kwingine, ataingia ndani yao
Sasa swali ni wakati Jesus alikuwa on earth, vitu zilikuwa zinatendeka physically, haikuwa spiritual.
Physical.
physically. Ndio unaitwa, ona Injili kutoka Matthew mpaka Yohana inaitwa eyewitness, yani ni mambo walioyaona, walishuhudia
So after the resurrection,
Shuhudia kwa macho.
vitu vya machoni kabisa.
so kumaanisha sasa vitu zilianza kutendeka spiritually after the resurrection of Christ.
After the resurrection of Christ.
Very good. Yeah.
Thanks.
Sasa hapo ndio na sisi tumesaliwa kutokea pale.
And that's why kuna si ni last Sunday ama ni Sunday gani nilipokuwa tunazungumza kuhusu where God lives.
Yeah.
God is not in heaven. Tukasema kwamba before the cross no one had the spirit.
Yeah.
Before the cross. Kabla ya msalaba, yaani kabla ya ufufuo wa Kristo, hakuna hata nani, hata mmoja hivi aliyekuwa na roho.
Ndio sababu ukifuatilia Matthew vile alisema, Matthew alisema aliposoma mahali alisema kwamba watakao mwabudu Mungu Baba watamwabudu katika roho na kweli, na hao ndio Baba anatafuta.
Roho na kweli.
So tunaona so conversation nyingi za Kristo akiwa mwilini alikuwa anaelekeza watu katika ufufuo wake. So anaposema hao ndio Baba anawatafuta, maanake ni wakati wa ufufuo wake ndio sasa wote watakao kuwa sasa injili itahubiriwa, maana kuhubiriwa kwa injili ndio kuwatafuta. Ndio sababu alisemaje, nendeni. So nendeni maanake nendeni mnitafutie. Nendeni mhubiri. Sasa kuhubiri injili ni kuwatafuta.
So Baba anawatafuta kupitia Injili. So wakiamini Injili wanafanyaje? Wanasalishwa katika hiyo Injili sasa. Yeah. Wanasalishwa katika hiyo Injili. Sasa wanakuwa sasa hao ndio Baba alikuwa anatafuta. Na bado tunaweza kusema kwamba wanatafutwa mpaka leo. Ili sasa anatafuta watakao mwabudu katika roho. So kabla ya msalaba, kabla Kristo hajafufuka, hakuna aliyekuwa anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana roho hakuwa anakaa ndani yao. Walikuwa katika mwili, walikuwa watu wa asili, yani watu wa Paulo anasema mtu wa asili hawezi pokea mambo ya rohoni. Na walikuwa watu wa mwilini. So watu wa mwilini kuongea nao mambo ya rohoni hawawezi wakaelewa. Ndio sababu Yesu alitumia vifuli, alitumia practical things. Hata alipokuwa anatengeneza divai, maana yake alikuwa anahubiri Injili. So watu wa mwilini na kupiti, ukimwambia, yani watu wa mwilini ukimwambia watu wanasamewaje, lazima useme watu wawili wakuje, huyu ni kondoo kuchukua dhambi, huyu ni kondoo kufanya hivi, ufanye practically. Sasa wakiona practically ndio watakuelewa sasa. Ni kama watoto wadogo wenye tunawalea saa hii. Huwezi mwambia mambo kama hayaoni. Tunafanya waone hivyo vitu ndio vistiki ndani yao. Lakini ukiongea na mtoto mdogo kama mtu mzima, unajua hatakuelewa. So huwezi ambia mtoto mdogo kijiko kiko wapi, ataanza kushangaa, lakini unamwambia hiki kinaitwa kijiko. Lakini kama wewe nitakwambia, nikikwambia kwamba hiki ni kijiko, utaniambia hapana. Na mtoto mdogo mwenye afahamu, hata ukimwambia hiki ni kijiko, anayesema ni ndio. Ndio sababu ukisema John, utaona mtoto mdogo anasema ye, na yeye haitwi John, unaona? So unakuta inakubidi utumie lugha ambayo watakuelewa. So Yesu alitumia lugha ambayo atamuelewa. So hiyo lugha ilikuwa ni kufundisha Injili. Yeah.
I hope tuko sawa.
Yes.
So by then hawakuwa katika roho. Maana roho hakuwa anakaa ndani yao. Alikuwa anakaa na wao. Unajua kuna tofauti ya kukaa ndani yako na kukaa na yeye.
Yeah.
So alikuwa anakaa na wao, si ndani yao. Na ndio sababu anawaambia nyinyi mmemuona, maana anakaa pamoja na nyinyi na atakuwa ndani yenu. So si kwamba alikuwa by then, atakuwa wakati ujao, atakuwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hakuwa amekuwa, he shall be in you.
Yeah. Yeah.
So hawakuwa ndani yao, so hawakuwa na roho by then.
Yeah.
Maana licha ya kuwa by then walikuwa na yeye, hawakuwa na roho wao wenyewe. Hawakuweza, hawangefanya vitu ambavyo ni vya roho, sababu asili yao bado haikuwa imefanyika roho, ama hawakuwa wamezaliwa katika roho.
Yeah. So Roho ametolewa katika ufufuo.
Roho ametolewa katika ufufuo, na hapo ndio tunapatikania, ama ndio tulipatikania.
Tolewa.
Maana bado wanapatikana, hata nikisema tunapatikania bado watu wanapatikana. Nikisema tulipatikania, kuna wale ambao washapatikana kama sisi, na kuna wengine bado tunahitaji wapatikane. So hapo ndio tunapatikania na hapo ndio tulipatikania. Ama ziko sawa? Ni lugha, ni nyakati, ni nyakati.
Sasa tunaweza tukasema hapo ndipo maisha ya uzima yameanzia.
Exactly.
Yeah.
Maisha.
Watu wanapenda kuomba ati Mungu wa Eliya. So ina maana sisi hata tuko zaidi ya Eliya.
Obvious.
Kwa sababu Eliya walikuwa wakuwa na Mungu ndani yao.
Yeah.
Hawakuwa wamezaliwa katika
Na sisi tuna
Very good.
good.
Mungu ndani yetu.
Yeah.
So wanaomuomba Mungu wa Eliya bado hata ni wachanga kwa Eliya sasa.
Exactly.
Si wakuu kwa Eliya kama sisi.
Hao
Yesu alipeana pattern, alisema kati ya wanawake wote wenye wamezaa hakuna mtu mkubwa kuliko Yohana
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji. Lakini anasema huyu Yohana Mbatizaji, kumaanisha Yohana Mbatizaji alikuwa mkubwa hata kuliko Eliya, maana yeye alikuja baada ya Eliya.
Yeah. Yeah.
Alafu anasema aliye mdogo kabisa kwenye ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko Yohana
Yeah.
Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji.
Yeah.
So automatically anakuwa ni mkubwa hata kuliko Eliya, kwa sababu amepatikana ndani ya ufalme wa Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu mwenye ameokoka ni mkubwa kuliko Eliya.
Yaani zaidi ya Musa,
Wote, yani manabii wote kwa I think hata ni mkubwa kuliko hata huyo Yohana.
manabii wote.
Maana kuna vile anavyosema, anasema lakini sio aliye mdogo katika ufalme ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji.
Katika ufalme ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji.
Yeah.
So na pale anasema kwamba
Maana Yohana bado ni nabii wa kando.
yeah, lakini unajua Yesu anatangulia akisema aje, Yohana ni mkuu kuliko manabii hao wote. The other thing anasema lakini aliye mdogo katika ufalme ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. So sisi we are, yani Tuseme ni wakubwa ama ni precious.
So ukiomba Mungu wa Eliya unatunisha Mungu sana. Aliye ndani yako ni mkubwa.
Inakuwa bado yaani hujaokoka bado.
Yaani tuseme hujaokoka.
Bado.
Unahitaji uokoke.
Ah.
Yaani Mungu wa Elijah, Mungu wakati tunaizambanga Jehova Mungu, anasemanga Mungu wa Israeli.
Yaani
Hakuna kama kuna nyimbo zinaimbanga hata zingine.
Okay, nasema to some extent mtu akisema, maana okay, leo matumizi mbaya, maana watu wanasema Mungu wa Eliya kwa sababu ya ile moto yenye ilishuka.
moto ya
So wanasema Mungu wa Eliya ndio moto ushuke, maana mara mingi inatumika kwa ajili ya maadui.
ya
Kwa hiyo anasema mimi naabudu Mungu wa Eliya. Ndio maana kwa sana mtu asikie utajua mimi naabudu Mungu wa Eliya kwa sababu moto ushuke.
ya
Lakini kwa leo kwa mfano mimi nikisema Mungu wa Eliya, itakuwa na implication ya Mungu yule ambaye Eliya alimwamini.
ya
Maana utakuta Eliya kwa watu wa imani.
ya
Eliya alihubiri kwa habari za neema ya Mungu itakayokuja. Kwa wakati nitasema Mungu wa Eliya, nasema Mungu yule ambaye Eliya alimwamini. Ndio application yangu, sio wakati wa moto. Kwa hiyo pia ina
Yaani tuseme kwa njia fupi ni kwamba unapomwimbia abundu Mungu wa fulani ama Mungu wa Ibrahimu, mfano Mungu wa Ibrahimu, si kwa kile ambacho kilitukia kwa Ibrahimu, ni kwa kile ambacho Ibrahimu aliamini ama yule ambaye aliamini. So hata mimi naaminia, maana yeye aliamini katika ahadi. Sasa sisi tunaamini. Ukienda kwa Ibrania, hao wote wa imani wako waliamini nini? Ahadi. So wao waliamini kile ambacho waliamini, si tukio.
Yaani hao waliamini kwenye ahadi
Mfano kama unakuta kama sisi tunaamini katika utimilifu.
na sisi hatuamini kwenye ahadi. Sisi tumeipokea ahadi ya Mungu.
lakini tunaamini Mungu mmoja.
Ya
Tunaamini Mungu mmoja. Yaani wao waliamini katika ahadi, sisi tunaamini hadi sisi tuko katika hiyo ahadi.
ya
Kwa mfano labda nimekosea au mtu aniite wewe ni mwenye dhambi sana, alafu nimwambie utajua mimi naabudu Mungu wa Ibrahimu. Kwa hiyo by implication nitakuwa nasema yule Mungu ambaye alihesabia Ibrahimu haki bila of course Ibrahimu alikuwa mwenye dhambi, alikuwa anafanya matendo ya dhambi, lakini Mungu alichagua kumhesabia haki.
Ibrahimu haki.
Kwa hiyo kama ameniita mwenye dhambi, nimwambie utajua naabudu Mungu wa Ibrahimu, itakuwa na implication ya yule Mungu ambaye Ibrahimu alimwamini akamhesabia haki, ndio the same Mungu hata mimi namwamini na ananihesabia haki
Ile na atanihesabia haki bila ya matendo.
bila ya matendo yangu.
Good.
Alafu niulize swali lingine, sijui inakuwa kwa kitabu gani hii yenye Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake yeye ni nani?
Yes.
Sijui kama kuna mtu anaweza
Matthew
Kwa Mathayo.
nisomea hiyo
16. So Matthew chapter 16.
Kwa Mathayo.
Matthew 16 kuanzia verse 13 hapo.
16. 16.
Matthew 16 13.
16.
13. 16 kuanzia verse 13.
Swali liko wapi?
Hapo penye nilikuwa nataka hiyo part yenye Yesu aliwauliza, yani okay, sijui vizuri but hapo penye aliwauliza okay, nyinyi mimi ni nani something like.
Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Eliya, ni huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa hapo alafu unaona Yesu alimwambia, hebu vile Yesu alimjibu hapo.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiye alimfunulia. Sasa hapo Roho ndiye alifanya kazi ama ndio sasa nasema sasa hiyo wakati tena sijui juu sasa hiyo roho iliingia kwa Simon ama what happened?
Yeah. Sio Baba ndiye Roho.
Nataka mjaribu kuniexplain hapo.
Sasa hiyo ni swali nzuri. Ni vile mambo mengine ndugu Joshua alisema kuna mambo kweli yamepita. Matthew ameshaifundisha wakati mwingine kuhusu wale manabii walichunguza chunguza.
Na ukisoma inasema kwamba Roho aliyekuwa ndani yao, lakini Mathayo alifafanua vizuri kulingana na maandiko, maanake sio Roho, si kwamba alikuwa ndani yao. Roho alikuwa anakuja kwao, anawapa ujumbe, lakini hakai ndani yao. Sasa kama Petro amefufiwa tu na Roho Mtakatifu, amepewa tu ujumbe, amepewa tu ufunuo kuhusu Yesu ni nani, lakini si kwamba hana Roho ndani yake.
Na si kwamba anaishi ndani yake.
Yaani aishi ndani yake. Yeah.
Kwa njia ingine, Yesu ni kama amemwambia, yaani kenye anaita hapa kufunuliwa na Roho, yaani manake ameelewa ufunuo wa kile kenye Joshua anasema.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndo ni kama Peter alipata hiyo revelation ya kenye kilikuwa kikisema kuanzia Genesis mpaka Malachi.
Yeah.
So akasema hiyo revelation.
Mm-hmm.
So ndio Yesu anasema hujafunuliwa, kwa sababu ukienda hapo plainly ukisoma hivi kama kawaida ni ngumu sana kuona kenye Peter alisema. Lakini ukisoma kwa ufunuo utaona kenye Peter alisema. Kwa hiyo Peter aliongea by revelation.
Ama nielezee zaidi vile ndugu amesema iko hivi. Yesu akiwa na wanafunzi, kabla Yesu hajawauliza maswali, elewa kwamba si kwamba Yesu ameanza leo kukutana na wao akawauliza swali. Sasa anasema watu unena mimi ni nani? So Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alikuwa akiwafundisha kutoka Genesis mpaka Malachi. Hiyo ndio ilikuwa Injili. Sasa kuna watu wawili, nitapeana mfano, wanaweza fundishwa Injili wasimuone Mungu. Badala ya kuona Mungu hao wanaona shetani. Au badala ya kuona Mungu mwema hao siku zote wanaona Mungu mbaya anayeua. Na kuna mmoja kwa hao watu wakati anafundishwa Genesis mpaka Malachi, yeye atakuwa yani kumuona yeye kuona Mungu wa upendo, maanake ni amesaidiwa na Roho, amepata ufunuo, ameelewa kila ambacho kimefundishwa, yeye amekielewa. So kuna mwingine yeye anapakia kuwa haelewi chochote. Kama haelewi anapakia kuwa hivyo. Lakini yule ambaye maanake hatuelewi kwa nguvu zetu, bali tunapomruhusu Roho Mtakatifu kutusaidia, maana tunapojitiisha kwake kwamba mimi sijui, nataka kujua. Tuna Mafarisayo waliona wanajua na hawakujua. Wanafunzi kila siku walipaki kuuliza maswali. So manake Roho alimsaidia kuelewa, kwa sababu kuna uwezekano moyo wa Petro ulikuwa mwepesi wa kupokea. Yeah.
Niongezee ushahidi mwingine.
Yeah.
Yohana 6, 6, John chapter 6 verse 68. John chapter 6 verse 68. Kwa hiyo hapa ni wakati Yesu ameongea kuhusu watu kukula mwili wake na kukunywa damu yake. Kwa hiyo watu wakafikiria kwamba Yesu anawauliza wakuwe mazombi. Kwa hiyo wanafunzi wengi wakamwacha. Kwa hiyo Yesu akageukia wale wenye walikuwa wamesalia pale akawauliza, na nyinyi je, mnabaki au mnaenda? Kwa hiyo basi Simoni Petro akamjibu Bwana, hiyo si verse 68. Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo kutokana na maneno ambayo Yesu alikuwa akiwafundisha, Petro anaita hayo maneno kuwa ni ya uzima wa milele.
Yeah.
Sasa kutokana na maneno ambayo aliyapokea kwa Kristo, verse 69 anasema nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. The same same thing.
So the same Petro yule yule ambaye amemtambua Mungu.
Tena amesema the same same thing yenye alisema kwa Matthew. Maana alisema wewe ndio mwana wa Mungu. Hapa amesema wewe ndio mtakatifu wa Mungu. Ni neno tu moja lakini ametumia maneno tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana na kenye Yesu alikuwa amewafundisha, Petro alikuwa ameshaona ufunuo.
Yeah.
Kwa hiyo aliongea kutokana na ufunuo wa alichofundishwa.
Na niongezee tu kidogo kwa 16 ya Matthew, tuende pale. Mahali Yesu alisema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa kwa sababu ya Petro kutambua Mungu, yani kumtambua Kristo, Yesu akahama mbio. So anaposema hivi,
Wewe ndio Petro.
Anaposema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu.
Manake amehama. Tunaona ameanza kutaja juu ya mwamba huu. Kumbe kuna mwamba mahali.
Alafu anasema nitalijenga kanisa langu.
So kanisa lilijengwa wapi? Si tumeshajibu. Kanisa lilijengwa wapi?
Katika mwamba uliofunulia.
Katika ufufuo Katika ufufuo wa Kristo.
Katika ufufuo.
So kama kanisa limesaliwa katika ufufuo wa Kristo, maanake Yesu anaanza kuwahubiria kuhusu ufufuo wake. Yaani kwamba atakufa alafu atafufuka, na hapo ndipo sasa kanisa litafanyaje? Litajengwa. So maanake litajengwa wapi? Katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Unaona? So maanake wote watakao kuwa wamesaliwa katika ufufuo wa Kristo, maanake watakuwa na ufahamu kumhusu Mungu. Wote watakuwa na ufahamu, watamjua yeye. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu atakuwa yu ndani yao. Zaidi ya Petro. So sisi ni zaidi ya Petro akiwa hapa. Petro akijibu haya maswali, sisi ni zaidi. Mpaka ile siku alikuja akahubiriwa Injili baada ya ufufuo wa Kristo ndio akaamini. So hapa baada Petro hajaamini Injili bado. Unaona?
Maana hapo mbele tunaona alikemea Yesu.
Yeah.
Akimwambia
Wakati Yesu alisema anaenda kukufa, jamaa bana
alikataa.
Akakataa tena, ukisonga songa huku mbele. So maana yake alikuwa na ufahamu ambao si kamilifu. Sisi katika ufufuo tumepata yaani katika ufufuo wa Kristo tumepata ufahamu wote. Lakini hapa Petro hajakamilika katika ufahamu, anaweza pinga wakati wote. So mpaka wakati Yesu, tunaona Yesu alipofuka, alipowahubiri, Yesu akifuka, mama si mama ndiye alimuona?
Yes.
Huyo mama akaenda akawahubiria Injili. Kwenda kusema tu nimemuona Yesu amefuka ni Injili. Wakakataa. Wakaanza kupinga mioyoni mwao.
Alisema lazima tuone.
Lazima tuone yeye amefuka kwa wapi? So maana yake walikuwa hawakuamini. So kwa sababu hiyo ikabidi Yesu ache kwao mwenyewe, aanze kuwasema, kuwaonyesha, oneni alama za mikono, ni mimi mwenyewe. So wakaendelea kuwa hawaamini, akawauliza mna nini hapa? Wakampa kachakula, sio ilikuwa samaki ama mkate. Alipokula ndio wakafunguka macho, maana kuna kitu alikuwa amewaambia, sili nanyi tena mpaka nini itakayotimizwa katika ufalme. So wakafunguka macho wakaona ni yeye. So wakaamini sasa ni yeye. So maana yake Yesu aliwafundisha baada ya kufufuka, aliwafundisha sana. Ndio hao jamaa wakaanza kuamini kabisa kikamilifu kwamba ni yeye. Siku 40 si kidogo, kitu kidogo. So maana tunaweza sema siku 40 hawa jamaa waliamini katika ukamilifu wote. Yaani waliamini ukweli wote wa Injili. Waliamini katika ukweli wote. Haungefika mahali sasa ukawa convince tena.
Na kutoka hapo hakungepatikana mtu anaweza pinga miongoni mwao.
Yeah.
Si kama ile wakati anakataa aende kukufa. So kama kuna kitu chochote kinahusiana kuhusu Rose baada ya 14 days hawangepinga.
Yeah. Yeah.
Maana walikuwa sasa wamekuwa tofauti.
Wana roho ndani yao.
Maana walikuwa wameshapata roho ndani yao.
Na ndio mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, hata anapopinga Injili, mara mingi atapaki kujihukumu ndani yake.
Ai.
Kuna kaushuhuda ndani yake katamsumbua ndani yake kwamba yani kuna vile utakosa amani fulani. Kwamba hiki kitu nimepinga ndio na ujasiri wote. Lakini kuna yani una amani, unaona kinakusumbua ndani yako. Lakini ukiona mtu ako tu sawa sawa, huyo very ni ignorance kabisa. Huyu jamani kaiti bana. Maana obvious tu kama umepinga ukweli na una Roho Mtakatifu, hakuna vile utakaa normal. Si ni kweli? Hautakaa normal. Roho Mtakatifu yani ushuhuda wake utakusumbua ndani yako mpaka utasema hapana. Hata kama kwani macho hujawahi kosea mtu ukiwa tu hivi sasa na Roho Mtakatifu, alafu ukafika mahali ama uliongelesha mtu vibaya. Unafika mahali unasema lakini tu kusema ukweli vile nilivyomuongelesha nasikia si poa. So hata akiwa karibu unasikia moyo wako uko mwepesi kumwambia ndugu yangu samahani kabisa, si kusema vizuri. Kwa sababu ni yani ni Roho Mtakatifu, moyo wako si ngumu. Moyo wako ni nyama sasa. Yeah, umepondeka tayari.
Inabondeka.
Yeah.
Ni nyama. I hope unazidi kuelewa.
Yeah.
Bado ukiwa na swali, don't hesitate to ask. We are here, we are here. Ni vizuri sana, ni vizuri sana. Unajua unaweza uliza hata swali moja na tumalize ibada na hiyo swali.
Yeah. True.
Hatuna shida. Bali hiyo ndio lengo, hiyo ndio lengo. Haleluya.
Ndio kujua.
Na ndio kujua. So tunafurahia wakati ambapo tunaulizwa maswali. Maana hata tunajua tuko na watu. Tuko na wanafunzi. Unajua sometimes unaweza kaa tu bila kuuliza swali, ulize. Uliza Matthew. Matthew ni mwalimu. Sasa mwalimu wa masomo yenyewe ya kawaida chana neno ni mwalimu. Wakati ambapo hajaulizwa swali anaona kama watu, yaani sijui una feeling something ya kwamba ni kama hawajaelewa, sijui ni kama hawasikizi.
Ni either sijafundisha vizuri au hawaja concentrate.
Ama hawako serious. So wakati ambapo tunapata maswali ndio furaha yetu. Na you can even ask a question na tumsame kwa hiyo swali na tumalize ibada ya hiyo siku. It is better tuende pole pole mtu apate kabla ya kurush na hakuna kitu umepata. Unaona? Maana hiyo ndio ukweli ambao unahitaji ukaujue. So even if hatutamaliza leo, tutaendelea tu bado. So nilisema kwamba if you have Christ in you, then you are spiritual. Kwa leo sema tukisema kwamba now you don't grow less spiritual and you can't grow more spiritual than you are now. Now you don't grow less spiritual. You don't grow less spiritual and you can't grow more spiritual than you are today or you are now. Now you don't grow less spiritual and you can't grow more spiritual than you are now or than you are today. Hallelujah. Yaani nasema hivi kwamba kwa hivyo huwezi ukakua zaidi kiroho kuliko vile ulivyo, ama ukakua ukadidimia katika roho kuliko vile ulivyo leo hii ama saa hii. Hallelujah. So the way you are spiritually, you will remain to be the way you are ever and ever, milele yote.
Yeah.
Hallelujah. There is no day, no matter what you are doing, no matter what you will do, no matter the goodness that you are doing, no matter matendo mazuri ambayo unafanya, no matter kutoa unatoa, no matter kusimama na watu ambao wako na mahitaji, nothing you will add to the spirit you have, or nothing you will induce to the spirit that you have today or now. Hallelujah. That's the truth you have to know. Si mtu sasa aanze kukuhukumu kwa sababu maybe kuna kitu hujafanya. Juu hujafanya kitu fulani, so anaona kana kwamba wewe unaanza kudidimia kiroho. Kiroho ni jina nzuri pia.
Yeah.
Kiroho.
Iko ni sawa.
Sasa nikitumia hiyo utaelewa. Maana unajua Kizungu ndio inaingianga vizuri. Unajua kuna mambo mengine naonanga kutamka kama na Kiswahili ni kama ni ngumu. So that's why sometimes unakutanga nazungumza kwa Kiswahili, kwa Kizungu. Kizungu sometimes inatusaidia. Sasa kuna mambo mengine mepesi ya kusema na Kiswahili.
Kiroho ni jina tu nzuri. Ni shida ni kwamba aliyekuja akasema kiroho, akaanza kuform hiyo ki. You see, yeye ndiye alifanya ikae kama mbaya, lakini haikuwa mbaya, si mbaya
Ikae kama mbaya.
Nakwambia Kiswahili ni kiroho na kwa Kizungu wanasema kispirit.
yani.
Unajua obvious vile tumekuwa tukikua hatujaitumia kispirit kuongelea kitu mzuri.
Wanaharibu.
Kwa hiyo ukisikia tu wamesema kispirit, unajua tu ni labda roho chafu hivi inaitwa kispirit. Lakini kiroho haina shida.
Oh, ni Kiswahili kabisa. Kiswahili nzuri tena sanifu ama mufti.
Yeah.
Mufti leo hii ndio inatumika ama ni sanifu.
Yote iko sawa.
Yote iko sawa. So nikasema kwamba hakuna kile ambacho utafanya. Yaani hautakuwa zaidi kiroho kuliko vile ulivyo saa hii, wala hautapungua kiroho kuliko vile ulivyo saa hii. Yaani you will not grow more or you will not grow less than what you are today. Hallelujah. Vile ambavyo uko katika roho, you will remain to be like that ever and ever. Hallelujah. So unakuta mtu anakuambia kama lakini sitaenda huko saa hii, lakini kuna mtu ameniambia mahali walikuwa mkesha, nimeambiwa mambo. Sasa kuna nabii alikuja akaanza kuambia sijui wa connect. Ni venye sitaki kumtaja, lakini some of you Mnamjua mchungaji anamjua, na hata maybe ila anaweza kuwa ako familia na yeye. Kuna mtu mahali ni nabii, alikuja mahali walikuwa, so akaanza kuambia hivyo. Akamwambia, unajua there are some things you supposed to name this as you are approaching next year, new year, see next year. As you are approaching new year, there are some things you need to do to connect in the spirit, to grow in the spirit. Maana akamwambia kuna mahali ambapo ulikuwa umefikia kiwango fulani cha roho. So unahitaji ukafanya jambo fulani, uconnect na roho ili ukue zaidi. Mmoja hata alikuwa ananiambia, aliona tu sometimes unaangalianga tu moyo wa mtu ama concentration yake, unaona si sahi, si muda mzuri. Takuja kumuelezea baadaye, wacha atulize mbona, wacha atulie. Takuja kumuelezea. So aliniambia yule nabii alikuja na mbwembwe zake, na kweli watu walitoa pesa. Amewahi watu pesa, si mara kwanza, si mara moja, na si yeye pekee, ni watu wengi.
Bado mkesha wa jana watu wamefanywa maneno by the way.
Walifanya vituko.
Jana kuna jamaa walevi walevi tu hawajaokoka, lakini unasikia mimi bwana kwenye tulikuwa kanisani. Yaani pastor anakuambia utubu 30 minutes. 30 minutes ukitubu. Kuna watu wametubishwa dhambi ya mwaka mzima, zenye walitenda mwaka mzima. Watu wameona shida.
Dhambi ya ukoo.
Dhambi za ukoo walijitoa ndani kwamba wanaingia mwaka mpya wawe wasafi.
Wavunje laana.
Watu wamevunja laana, watu wameona mambo ya ajabu.
Walichinja nyama wakakula Christmas. Wameenda kutubu.
Wameenda kutubu.
Waliambia hizo ni sacrifice.
Yaani tu kukula hata nyama tu kaambiwa tu ni dhambi.
Kuna shida. Shida iko.
So now you don't grow less spiritual and you can't grow more spiritual than you are today or you are now. Meaning you cannot be more spiritual than others because the spirituality of everyone is Christ Jesus, and Christ is already complete in us. Imekuwa refu. Now you don't grow less spiritual and you can't grow more spiritual than you are today or you are now. Meaning you cannot be more spiritual than others. Because why you can't be more spiritual than others? Because the spirituality of everyone, because the spirituality of everyone is Christ Jesus. The spirituality of everyone is Christ Jesus, and Christ is already complete in us. And he is complete in us. You meaning you cannot be more spiritual than others because the spirituality of everyone is Christ Jesus. And Christ is already complete in us. Hallelujah. You cannot be more spiritual than the others. Yani sometimes watu wanajipiga kifua kwamba kile ambacho anachokifanya yeye ako rohoni zaidi kuliko yule mwingine. Sasa na makanisani leo hii unakuta sasa kuna mipaka fulani kwa kwamba hawa ni wa rohoni ama wamehitimu katika roho au bado hawajahitimu katika roho because of what they are doing.
Wanakuwa na makundi pamoja.
Wanakuwa na makundi ya kuhitimu. My friend, si kama kwa mfano masomo ya kwamba wewe umehitimu kwa chuo kikuu, mwingine amehitimu kwa university college, ako na degree, ako na diploma. Currently mtu ambaye amesoma huyo level yake ni yule maybe ako na anaitwa professor. Kuna msaidia professor. So there is no professions in the things of spirit. Hallelujah. There is no professional in the things of spirit. Yes. Oh. So huwezi kuwa professor katika mambo ya roho kuliko mwingine ambaye hajaenda shuleni. Yaani tuseme kama vile unajua kwa mfano kama Professor Kivutha Kibwana. Nasikia sasa huyo Professor Kivutha Kibwana. Sasa hao wengine wako na degrees wako chini sana. Somebody else owned and doctorate. Sasa mwingine unaambiwa ako na PhD, mwingine ako na doctorate. Sasa hiyo ndio level ya masomo. Lakini in the things of spirit, in the things of spirit there is no professionals. Hallelujah. Hakuna levels za roho, mambo ya rohoni.
So you cannot be more spiritual than the others. Kwa sababu gani? The spirituality, our spirituality, all of us, the spirituality of every one of us is Jesus Christ. And he is complete in us. He is complete in every believer. Au unafanya chochote ambacho unachokifanya ama huwa hufanyi chochote, it is complete. Your spirituality is Christ and he is complete in you. Hallelujah.
Amen.
Yaani huyu hata unaweza hata nena kwa roho. Si kwamba huna roho, ni wewe mwenyewe hujadhihirisha kile ambacho kiko ndani yako. Lakini haina kwamba yule ambaye ananena kwa roho ni more than you. Kile ambacho huyu amefanya, yeye ameelewa kile ambacho kiko sasa amepractice. So kile ambacho hujafanya ni practice, hujaweka kwa kile ambacho kiko ndani yako. Lakini it is the same spirit. Because the spirit we have is the spirit of Christ. And he is complete in every believer. Hallelujah. So you cannot grow less spirit or more. And because of that, no one is more spiritual than the others, because Christ is already complete in us. So you don't need more spirituality. Ikiwa sasa hakuna mtu, yani huwezi ukadidimia ama ukaongezeka na nini na hiyo mambo yote, na huwezi ukakuwa spiritual kuliko wengine, hivyo basi you don't need more spirituality. You don't need more spirituality. Hauhitaji kukua kiroho zaidi. You don't need to be more spirituality. So you don't need to be more spirituality. You don't need
Kuna
more, you don't need more spirituality.
maswali inaibuka kidogo. Mfano iko hivi, mfano mtu atajiuliza, so nini maana ya kuomba? So kuna haja ya kujifunza neno la Mungu sasa? Unaelewa maswali kama hayo. Elewa kwamba topic inazungumzia kuhusu roho. Tunaweza tukazungumza hivyo, ni kuhusu roho, maana roho haikui kuongezeka wala kupunguka. So ukuaji ni katika, tumeshaifundisha ukuaji ni wapi?
Ukuaji ni katika ufahamu wa neno la Mungu.
Ni ufahamu ni wapi?
Katika nia sawa ya mtu.
Katika nia au katika nafsi ya. So kule kunahitaji
Kukua.
kukua, kupokea mambo ya rohoni. Umeweka juu sana. Kule kunahitaji sana mambo ya rohoni ni wapi? Kwenye nafsi yako. Lakini roho iliyozaliwa na Mungu imekamilishwa katika Mungu, na hiyo ndio neno la Mungu linatokea. So kila kinahitaji, nafsi inahitaji kupokea mambo yaliyo rohoni. So our topic ni kuhusiana spirit, roho. Yaani tu maana mtu anaweza kuwa na yale maswali, so unaelewa? Yeah.
Na in case mtu atafikiria kama tuko na roho, kuna haja gani ya kufundishwa? Number one, the thinking pattern na yenyewe ni roho, kwa sababu umefundishwa ndio ukajua uko na roho.
Yeah. Yeah.
Sasa utakataje mafundisho mengine yet fundisho ndo limefanya ujue uko na roho?
Yeah.
Sasa ni ngumu kusema utaendelea ama kuna haja gani ya mafundisho kenye fundisho la wewe kujua uko na roho ndani yako, yani venye hilo fundisho limekufaidi, hivyo ndivyo na hayo mafundisho mengine yatakufaidi pia.
Yeah. Yeah. So tunasema kama kila kinahitaji kujua kama una roho ni nafsi yako.
Nafsi.
Ielimishwe hiyo.
So I think we are concentrating in spirit, in spirit itself.
Yeah. Yeah.
Not mambo kama kuna mambo yatakuja kuhusu transformation na nini, ni nia yako itakuja.
Yeah. Nia sana.
So uelewe kwamba nilisema kwamba spirituality ama in simple terms spirit is not a practice. So mambo ya roho, unajua haya mambo kwa mfano wewe leo hii kuelewa zaidi huyu ni nia inataka ieleweshwe kupitia neno.
Yeah.
Si kama tunaweza pata mfano mzuri kwamba kukua, unaona kile ambacho nimesema, kwa nini nimesema it's not a practice. Unaona huyu mtoto Asazaliwa. So haina maana kwamba maana amezaliwa sasa hataki sasa maelekezo ama kulishwa ama kutekiwa care. Lazima sasa atatikiwa care katika ukuaji wake sasa. Ukuaji wa kikawaida sasa. Lakini sasa si kwamba atakuja kuhitaji tena kuzaliwa tena ama ataongezeka katika kuzaliwa kwake. Alishazaliwa once and for all. So kila atakachohitaji ni ukuaji wa mwili kawaida, lakini alishazaliwa. Alishatoka kwa tumbo ya mamake na ni hivyo. Hakuna siku nyingine atakuja azaliwe tena. Alishazaliwa. Sasa kile atafanya ni ukuaji, ataendelea. Ukuaji wake ni kimwili. Na ukuaji wetu baada ya kuzaliwa, hatakuja kuzaliwa tena katika roho. Tushazaliwa. Kile ambacho tutaendelea ni ukuaji wa nia zetu na nafsi zetu. So kile ambacho tunazungumzia hapa, we are concentrating in the spirit, ya kwamba roho hakui wala haongezeki wala hapungui, roho mwenyewe. So wewe ambao uliozaliwa katika roho uko hivyo milele. Kile ambacho unahitaji ni ufahamu. Ndio maana Paulo anasema kwamba yani let's be renewed. Renew our mind to the one. Sasa hajasema kwamba to renew our spirit. Anasema to renew our mind. Yaani tufanye ufahamu wetu. Yaani tukue katika ufahamu wetu, nia zetu sipate ufahamu kamilifu. So that's why nimesema kwamba you don't need more spirituality. Yaani hauhitaji ama hutahitaji zaidi, roho zaidi, roho zaidi, hautahitaji. Maana roho ambayo uko naye ndio enough. It is either you are complete in him or you don't have him at all. You don't need more spirituality or more spirit. Therefore, what it is either, therefore it is either you are complete in him or you don't have him at all. It is either you are complete in him or you don't have him at all. It is either you have complete in him, you are complete in him, or you don't have him at all. Hiyo ndio mambo ambayo ni mambo mawili kwamba ni lazima kama uko na yeye, yani umekamilika ndani ya roho, yani umezaliwa katika roho ama hujazaliwa kwa njia nyingine. It is either you are complete in him or you don't have him at all. Kama umesha kuwa complete in him, nothing else. Kama hujazaliwa, hujaamini, hujaokoka, hauna yeye kabisa, hauna. So hiyo ndio kitu unahitaji. So you don't need more of spirit. Is mrefu kidogo. I think because of the time nasimamia mahali pale kwa sababu ya muda. So kutoka leo ni kwamba uelewe kwamba you are in the spirit, you are complete. The other thing, you don't practice to be in the spirit. It's not a practice. Spirituality is not a practice. Si mazoezi. Hakuna kitu ambacho unafanyia mazoezi kukua katika roho. Wewe ni asili yako kuwa rohoni ama kukua roho. Hallelujah. Yaani umezaliwa katika roho. Na hiyo ndio asili yako, na hiyo ndio ukweli unahitaji utembee nao. So we will continue with the series because bado haijaisha.